Haya, ama kweli wanasema mficha uchi hazai. Na hifadhi mbili za wanyama Ltungai na Malaso kaunti ya Samburu zimefungwa kwa madai ya ukosefu wa usalama. Hatua hiyo imevuruga operesheni inayofanya ama inayofanywa mnamo ama maeneo ya Pokot ambao wameingia kwenye hifadhi hizo na kuwaua wanyamapori. Kufuatia hali hiyo, haijabainika ni lini hifadhi hizo zitafunguliwa, hali inayoathiri maisha ya wakazi.
That we are hereby lodge this petition with the Inspector General of Police requesting the said office to take immediate action to avert senseless loss of human lives, loss of property and wildlife habitat within Ltungai Malaso Wildlife Conservancy.
Tunataka usalama. We love our government. We support very much the government of President Ruto. Na hata hao wenyewe wanajua. Na kwa hivyo wasifuruge viongozi wetu bure tu juu ya fitina ya Wapokot au juu ya fitina ya wale wachache wako ndani yetu hapa Samburu, wajaribu kujua usawa au ukweli uko wapi.
Tulikuwa na Mr. Kindiki pale Ltungai na tulikuwa na yeye pia Malaso kwa hiyo conservancy. Bado mambo ni ile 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 tu, hatujapata haki.
Mandovu zinauliwa hapa, buffalo zinauliwa hapa kila siku, ndio imekuwa nyama kila siku na inauliwa na majirani wetu.
Tunasikianga ati uchumi ya Kenya amepanda, ile kitu amepanda Samburu ni kifo ya watu. Tafadhalini sana serikali ya Kenya, sisi ni wana Kenya, toeni watu kwetu, aende kwao.
Na mtazamaji, kutoka taarifa hiyo ya kaunti ya Samburu hatuna la ziada.